Dokta, mimi siwezi kunyonya uume wa mwanaume. Hivi nimesikia ukinyonya unaweza kuumwa fungus. Je, kuna ukweli juu ya hilo? Mtazamaji ambaye unatazama kupitia channel hii, huyu ni mtazamaji wangu ambaye yuko hapa katika channel yangu ya YouTube. Anauliza hawezi kunyonya uume wa mwanaume, lakini pia anaona kinyaa. Si tu kuona kinyaa, anaona kabisa kwamba anaweza akapata ugonjwa wa fungus. Ni kweli kuna baadhi ya magonjwa sorry kidogo, kuna baadhi ya magonjwa nyemelezi ambayo huwa yanajitokeza katika sehemu za siri, na kumekuwa na tafiti na takwimu baadhi ya wanaume wanawake kubainika kwamba wanapata magonjwa ya zinaa, hasa hasa kwa wale wanaume kwa wanawake ambao sio waaminifu, yaani una mpenzi zaidi ya mmoja. Kwa hiyo magonjwa kama fungus, magonjwa kama kaswende yapo na yanaambukiza watu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ni magonjwa ambayo yanahusisha mfumo wa majimaji. Sasa katika swala la kuweza kunyonya uume, ina depend na wewe mwenyewe vile unavyojichukulia. Ndio maana huwa tunashauri kama ni katika upande wa maandalizi ya tendo la ndoa, awe ni mwanaume ambaye tayari mmeshapima naye afya, au kwa lugha nyingine awe ni mume wako wa ndoa kabisa, mwanaume ambaye unamwamini 100%. Lakini hata kama ni mume wako, muwe mmeshapima afya zenu, yaani namaanisha muwe mmepima ugonjwa wa ukimwi na kuonekana kwamba mko salama. Lakini pia hata haya magonjwa nyemelezi kama UTI, kama magonjwa ya zinaa pamoja na gonjwa hatari la ukimwi. Baada ya kuwa umejiridhisha hapo, ufanye hichi kitu kwa yule mwanaume ambaye unaona unampenda kwa dhati, mwanaume ambaye utakuwa huru kuweza kumfanyia hichi kitu. Lakini pia baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wakiniambia kwamba ninaona kinyaa mara baada ya kuwa nanyonya ninatapika, ni moja ya changamoto ambayo pia huwa inajitokeza. Sasa katika hili iko vipi? Ni kwa sababu ya vile unavyochukulia wewe kile kitu. Unapotengeneza mazingira ya kwamba uume mwanaume ni kama vile uchafu fulani, automatically lazima utatapika. Sasa ina depend, inaweza kuwa wewe unaona kinyaa unajihisi kutapika, lakini umeshawahi kujiuliza, je, kama mume wako anapenda kufanyiwa hicho kitu ufanyaje? Lakini nimeshapokea baadhi ya kesi za wanawake ambao hapendi kumnyonya mume wake, lakini yeye anapenda aweze kunyonywa kisimi chake, kwa sababu akinyonywa anakojoa na kuwahi kufika kileleni mapema zaidi. Unaweza ukaona changamoto inajitokeza kwamba mwanamke yeye akinyonywa kisimi chake na kinembe chake anawahi kufika kileleni kwa kiwango cha juu sana, ila yeye akiambiwa aweze kunyonya uume mwanaume, hapo ndo anapoleta changamoto. Anasema mimi naona kinyaa, ninaweza nikatapika. Sasa wanasema lile jambo ambalo usilopenda kumfanyia mwenzio na wewe usimfanyie pia. Kwa hiyo inawezekana wewe hujui faida ya kuweza kunyonya uume wa mume wako, hujui faida ya kuweza kunyonya kisimi au kinembe cha mume wako. Sasa unapokuwa unatazama video hii, nakusihi uanze kubadilika. Hakuna mwanaume ambaye hapendi kunyonya uume wake, hakuna duniani hapa. Katika wanaume 10 unaweza kupata mwanaume mmoja ambaye atasema mimi sipendi kunyonywa. Na kama atasema hapendi kunyonywa, maana yake nini? Bado hajaweza kunyonywa katika utaalamu unaotakiwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wewe upendi, unaona kinyaa, lakini mume wako anapendwa. Swali ni kwa anapenda. Swali ni kwamba kama wewe huwezi kumnyonya, je, nani aende akamnyonye? Na je, uko tayari aende akanyonywe na mwanamke mwingine wa nje? Sijui kama ulishawahi kukaa na kujiuliza hili swali. Uko tayari mume wako aende akanyonywe na mwanamke wa nje? Uko tayari mke wako aende akanyonywe kisimi chake na mwanaume wa nje? Wewe unasema unaona kinyaa. Tunaposema tunataka tukomeshe uzinzi, tunataka tukomeshe michepuko, maana yake lazima tushughulikie yale madhaifu tulionayo. Kama hujui kumwandaa mwanamke, ni lazima ujifunze kumwandaa mwanamke. Kama hujui kumwandaa mwanaume, ni lazima ujifunze kumwandaa mwanaume. Yaani huo ndio udhaifu wako. Unapotaka kushughulikia michepuko katika mahusiano yako, dili na madhaifu yako. Muovu shetani, muovu ibilisi huwa anatujaribu kupitia madhaifu yetu. Jambo gani ambazo huwezi kumfanyia, na sio katika tendo la ndoa. Inawezekana wewe ni mwanaume ambaye sio charming, hupendi kuongea, hupendi kuwa karibu, every time uko serious. Ibilisi atatumia njia hiyo hiyo kuweza kuhakikisha anamjaribu mume wako, kuweza kuhakikisha anamjaribu mke wako.
Ila wewe hujataka kuweza kuleta tofauti katika mahusiano yako. Mtazamaji, naomba nizidi kukufundisha hichi kitu. Ibilisi anatumia udhaifu. Sasa na wewe kama unataka kuepuka kuweza kukomesha usaliti katika ndoa yako, usaliti katika mahusiano yako, lazima udili na madhaifu ulionayo. Udhaifu wako ni upi katika mahusiano yako? Udhaifu wako ni upi katika ndoa yako? Kitu gani kinachomfanya mpenzi wako anatoka nje? Kitu gani kinachomfanya mke wako anatoka nje? Kitu gani kinachomfanya mume wako anatoka nje? Je, ulishakibaini? Mlishakaa na kuzungumza? Na je, umefanya jitihada gani kuweza kuhakikisha unakishughulikia hicho kitu ili mwisho wa siku mahusiano yako yarudi katika mstari? Kwa hiyo the issue sio kwamba tunakwepa kwa sababu tunaona kinyaa au tunakwepa kwa sababu hatupendi. The issue ni kwamba changamoto ambayo inajitokeza katika mahusiano yako lazima uweze kuiface na kuweza kuishughulikia. Ikitokea mume wako hapendi kuweza kunyonya uume, basi usihangaike. Ikitokea mke wako hapendi kunyonya kisimi au kinembe chake, usihangaike. Sorry, na kikohozi kidogo. Usihangaike. Kwa hiyo ninachokisema hapa ninamaanisha ni jambo ambalo linaumiza psychologically, lakini wanandoa hawataki kuweza kushughulikia madhaifu yao. Wako busy kuweza kulalamika kila siku, lakini kuweza kushughulikia madhaifu yao hawataki. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama ndio mara yako ya kwanza unatazama video hii, nakusihi usiache kusubscribe. Nina mafundisho mengi mengi sana ambayo yatakwenda kukusaidia kuweza kutatua changamoto za mahusiano yako, kuweza kusaidia kutatua changamoto za ndoa yako, ili mwisho wa siku uweze kuleta utofauti katika mahusiano yako, uweze kuleta utofauti katika ndoa yako. Ni moja ya vitu ambavyo unatakiwa ujue namna gani ya kuweza kuvishughulikia katika ndoa yako, katika mahusiano yako. Namba yangu ya simu hii hapa, 0765493645, 0765493645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana unapoamua kushughulikia madhaifu ulionayo katika mahusiano yako ama ndoa yako. May God bless you.